Ni matumaini yangu utakuwa salama kabisa, nami pia niko poa, mambo yanaenda barabara kama kawaida. Tumerudi tena on air. Mambo vipi mtazamaji wa channel E ya Richsports? Matumaini yangu utakuwa kama kawaida, lakini pia tumekuletea habari ambayo imetufikia hapa hivi punde, ambapo ni jambo la kufurahisha kweli kweli na la kuhuzunika kweli kweli kwa upande wa watu wengine. Hapa tunazungumzia timu mbili ambazo zimecheza leo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo kwa Yanga ni nyumbani, lakini pia kwa Azam ni kama ugenini. Leo mechi imechezeka by the way, na goli la kwanza ilikuwa ni la kwao Azam, lakini pia la upande amini kipindi cha pili ilikuwa ni la kwao nazungumzia hapa na wazungumzia Yanga, ambapo Yanga imezaliwa mwaka 1935 kwa sababu leo mechi ya kwanza amini nazungumzia kipindi cha kwanza kilifungwa na Dan, lakini pia kipindi cha pili kikafungwa na Faisal. So mabao yote yalikuwa yako mezani mezani, lakini pia kipindi cha pili napo Azam kurudisha goli tena kwa Yanga, lakini pia Yanga na wenyewe wakaamua kurudisha kwa wakapea nipe nikupe nipe nikupe, so wametoka 2-2. Ili jambo limekuwa limezua gumzo kweli katika mitandao ya kijamii. Sasa msemaji wa klabu nzima ya Yanga hapa namzungumzia Haji Sunday Manara K Bugatti, licha kwamba amefungiwa na TFF miaka miwili kuhakikisha kwamba anatetea soka la hapa Tanzania, ameambiwa asijihusishe na soka la hapa Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania, kwa maana asifanye soka lolote la kuhakikisha kwamba mara anatetea au asitetee, yote ni juu yake. Siku zote yeye Haji Sunday Manara siku zote huwa aishiwi maneno, huwa aishiwi na swaga propaganda za hapa na pale. Yani anahakikisha kwamba mechi zina amini timu zinaenda kuwa salama kabisa na football inaenda kuwa free pair katika masuala mazima ya football. Lakini pia akajaribu kutumia ukurasa wake akajaribu kutumia maneno yake aliongelea na kwa kinywa chake kusema kwamba anisikiliza kwa makini, amesema kwamba licha kwamba tumetoa penalty na Azam na Yanga, lakini pia kumbuka sisi ni mabingwa mara 28 katika Tanzania sasa, na tunahakikisha kwamba tunatoa magoli yenye ukweli na uhakika kama ndivyo ambavyo leo umeona mechi ya leo nimetoka 2-2. Najua makolo huko watakuwa wanafurahia kweli kweli, walijua kwamba sisi tutapigwa magoli kama wenyewe wanavyogaragazwa na watu, tutakuwa wazembe. Sisi sio wazembe, sisi tunafanya kitu ambacho chenye ukweli ndani yake. Na nadhani umejionea mechi ya leo imepigwa kweli kweli. Ni hayo maneno niliongelea hapa, namzungumzia Haji Sunday Manara. Kumbuka Hajimanara anahakikisha kwamba anaitetea timu yake, naizungumzia Yanga chini ya rais hapa mwenye akili nyingi, namzungumzia Engineer Hersi. Furaha kubwa sana kwa wadau wa kandanda kwa sababu leo magoli yalikuwa yako ndo hivyo ya kutafutiza, lakini pia ndo ligi kuu bado inazidi kuendelea. Kumbuka kesho wanakichapa napo Simba na KCMC, itakuwaje katika uwanja itakuwaje? Of course kila mtu ana mtazamo wake katika swala hili, lakini pia Haji Sunday Manara amejaribu kulengea hapa, amesema kwamba makolo na nyie mkabebweni, ila hatupakatwi. Hatupakatwi bwana. Jambo hili linachekesha kweli. Bwana, na mtazamo gani? Niachie kwenye upande wa comment na mimi nitakuja kujibu. Naitwa Richard Sanga. Hii ni Richsports. Bye bye, tukutane tena muda mwingine kama sasa hivi. Usiniache, hii Richsports.